Safari yake ya mwisho msanii Haitham na watu ambao mmoja wapo waliohudhuria, ndugu yangu KUSAH hapa. KUSAH, inakuwaje mzee?
Basi safi bro.
Bwana, pole sana kwanza na msiba.
Asante sana.
Imekuwa tofauti zaidi, labda ungetuelewesha wewe ukaribu wako na Haitham ukoje?
Mimi Haitham sio rafiki, yani tumepita urafiki, tumekuwa ndugu. Na almost miaka 7 kama sio 8 sasa hivi. Tumekutana muda sana, tumehangaika sana pamoja mimi na Haitham mpaka anakuja kuwa na familia yake na Boshen, tunakuwa pamoja tena. Ni mtu ambaye hatuwezi hata kumaliza wiki bila kuwasiliana. Ni mtu ambaye yani nishapata matatizo mengi akishuhudia. Ni mtu ambaye nikiumwa mimi lazima anicheki muda wote, vipi ndugu yangu unaendeleaje? Lakini Haitham ni mtu ambaye nishapitia vitu vingi vya shida yake hapo pembeni yangu. Shafukuzwa hadi ma studio kakaa pembeni anaona anakimbizwa kwa watu na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi tunamheshimu na kumpenda, na kikubwa anachokiomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah.
Labda wakati unapokea taarifa za msiba ulikuwa wapi na ulikuwa mazingira gani?
Taarifa msiba mimi nimepokea kwa sababu asubuhi nilikuwa nimeongea na rafiki yangu Bosh, ndugu yetu ambaye tuko naye sasa hivi. Nilimpigia sana nikamwambia nabii nikamwone Haitham kivyovyote, yani kwa ICU yuko wapi, lakini natamani sana kumuona. Ilikuwa ni asubuhi saa 2. Basi akanambia kule haruhusiwi kuingia mtu, lakini kwa sababu ni familia jiandae saa 10 tukamuone Haitham. Kwa hiyo nikatoka nyumbani nimejiandaa, niko kwenye michongo yangu, nafika pembeni ndo napigiwa simu naambiwa Haitham hatuko naye tena. Kwa hiyo nilipokea taarifa hivyo.
Labda kuonesha ushirikiano wako ndo umetoa ngoma ambayo inaitwa Kifo, na msanii nahisi ni wewe pekee yako ambaye umetoa hiyo ngoma. Msukumo hasa ni upi?
Kutoa ngoma si ibada, lakini moja ya kumbukumbu kubwa kwangu kwa sababu mimi na Haitham tumespend muda mwingi sana studio. Tumekaa siku nyingi, tumekaa masaa mengi sana tukiwa studio, tukiwa tunapambania hizo ndoto. Lakini mwenzangu ameondoka na hakuzitimiza za kwake. Kwa hata nilivyokuwa niko studio, kwa sababu taifa imenipata mimi nimetoka home ndo nafika studio. Kwa hiyo nikaona tushatumia hii moment sana kufanya vitu mimi na Haitham. Kwa nini mimi situmie hii moment kumfanyia kitu Haitham? Kwa hiyo ilikuwa tu ni idea hivyo, na kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa kwa sababu itabaki kuwa kumbukumbu milele.
Imechukua muda gani kwa kutunga ngoma nzima? Kwa kurekodi kila kitu?
Kama nusu saa dakika 40 hivi. Ya beat kila.
Na ulikuwa katika emotion gani? Labda nilikuwa nataka kujua hapo, the way ulivyokuwa unatunga.
Bwana Haitham ameniuma sana. Ameniumiza mwanangu, yani kila simeje Haitham kaniumiza kishenzi, yani sema ndio hivyo, kazi Mola ni makosa, na nimeumia sana.
Moment gani ambayo huwezi kuisahau ukisikia jina la Haitham au unavyokumbuka picha yake tukikuja kichwani? Kitu gani ambacho unakumbuka?
Haitham nakumbuka kuna siku moja tulikuwa na mwanangu Bonga, producer Bonga, tulikuwa kama mwaka 2015 hivi kama sio 16. Alikuwa anapenda sana ninavyoimba na nini, so na yeye ni mmoja tu ambaye alikuwa anaimba. Siku hiyo nikamwalika studio kwa mwanangu Bonga hapo, tulikuwa tumepewa tu turekodi na nini. Alafu ile siku muda ambao tunarekodi mwenye studio akaja akatufukuza kama mambo, kaka Haitham akiwepo pembeni pia. Lakini mtu ambaye alikuwa ananiambia da, ipo siku mwanangu utafika, utakuwa na studio yako, utakuwa na mambo yako. So ni mmoja mtu ambaye nikimkumbuka yeye nakumbuka kuhusu ndoto zake, lakini pia na mimi mwenyewe ambapo muda ambao nilikuwa naye pia. Tushafanya ngoma kibao ziko ndani tu, kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, yani Mungu ampumzishe tu, sina hata mengi sana kuongea.
Okay, ushafanya naye baadhi ya ngoma ambazo zipo ndani.
Nyingi sana.
Kwenye kuziachia
Sifikiri sana kuhusu hilo, lakini nahisi familia yake itaongea. Endapo itakuwa na faida labda kwa mtoto wetu au itakuwa na faida kwa familia yake, basi mimi nitakuwa tayari kuziachia kwa upande wake, nitafanyia na promotion pia kama zitakuwa na faida kwa muda huo. Kwa hiyo hiyo siwezi kuliongelea sana, I think wataliongelea wao wenyewe kwa sababu liko nje ya uwezo wangu.
kama ngoma ngapi labda?
Na ngoma kama 3 kama sio 4 ambazo ziko tayari.
Tatu kama ambazo ulikuwa mmearrange kuziachia lini labda na vitu kama hivyo.
Sisi tulikuwa tunarekodigi tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na feel naye vibe, ni mtu ambaye nilikuwa natamani kumuona nafika kule, ni mtu ambaye pia alikuwa anaamini sana kupitia mimi. Anataka kutumia beat na producer ataiforward kwangu. Umeona hiyo beat amenitumia fulani, kwa hiyo ni mtu ambaye hivyo. Licha tu ya kumbanaye ngoma nimemwandikia nyimbo nyingi sana Haitham. Kwa hiyo ni ndugu yangu, yani tulikuwa ni ndugu kabisa.
KUSAH, kwa kumalizia, kifo kila mmoja atakipitia. Unapoona tukio kama hili, hasa tena kwa mtu ambaye anakuhusu sana na kwa imekugusa kwa namna moja namna nyingine, kitu gani ambacho kichwani kinakuwa kinakuja au unakumbuka au kinakuwa kama fundisho kwako?
Bana, cha kwanza ni kuhusu kupendana. Sio nimeongea asubuhi nikamcheki Haitham saa 10, lakini haikufika saa 10 Haitham kafariki. Sio wasanii, sio watu wa pembeni, sisi ni wamoja. Kuna vimakosa ni vidogo vidogo mwanangu, tujitahidi sana kuviclash na kuachana navyo kwa sababu kesho hatuijui. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu. Na pole sana.
I appreciate.